Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Latifa Dangote, Tiffah Dangote na mamake Zari the Boss Lady. Anajivuniaga sana, tunafahamu ni katoto kipenzi, katoto pekee ambao kanapendwa na wote, mama, baba, bibi, nini, wanakielewa sana kwa sababu ujanja ujanja wake, ucheshi, vitu kama vile, wanakielewa sana. Zari the Boss Lady bana amekapost Katifa kakiwa katika muonekano huo kamependeza kabisa. Katoto kanakuwa sana kwa kasi, unywele kama wote. Unasikia tu wanawake kama sisi ningekuwa na nywele kama za Tiffah, yani Tiffah na nywele nyingi, alafu unajikuta una upala sasa au hata nywele. Kwa hiyo wanajivuniaga sana wanawake kuwa na nywele. Nywele zipo kwa Tiffah jamani, nywele kama zote, nywele kama zote. Ingekuwa ni huku kwetu Tanzania, shule zetu ambazo tumesoma sisi, achana shule ambazo wanasoma watoto wa kishua kama wakina Nila ni wakina Dylan, wakina huku Bongo Bongo, kwa sababu zipo nyingi sana. Wakasoma shule za kwetu zile, hizi nywele asingekuwa nazo kwa sababu walimu wangezifyekelea mbali sana na una fimbo juu. Unatuletea ujuaji ujuaji hapa sisi, hata kama ni mtoto wa Diamond, hata kama ni mtoto wa nani, nikuja na kipala, sheria iko pale pale. Unajua wale walimu wale wanakuwa na sheria zao hatari sana. Sasa Zari the Boss Lady kaposti picha hiyo akiwa katoto kake ameshikilia ndinga, chuma cha moto, na kusema kwamba mtoto wangu anakuwa kwa kasi sana. Jamani, kwamba huyu mwanangu anakuwa kwa kasi sana. Hivi inakuwaje kwanza? Mbona anaenda kwa speed kiasi hiki? Anashangaa, anasema kwamba how do they get big so fast like this? Princess Tiffah, mbona unakuwa hivi mwanangu jamani? Unaenda wapi? Unakimbilia wapi mwanangu? Kamekuwa sana kiukweli. Kamekuwa sana. Anasema afu kwenye kamepost anasema kwamba just wanna be out and about. Kwamba nataka kutoka kidogo mara moja kwenda nje, vitu kama vile. Nataka kwenda misele misele mara moja nikazulule. Mtoto anaishi kishua sana ise. Anasema kwamba Mungu wangu mtoto ameanza kuota. Kwa sababu hapo unaona kabisa kidogo vimeanza kujichola, vichuchu vinaanza kuota kwa mbali. Ndio maana Zari pia ameshtuka, anasema kwamba ameshtuka Zari, anasema kwamba what? Mbona unakuwa haraka hivi mwanangu? Mbona unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Mbona anakula sana? Anasema kwamba how do they get big so fast like this? Alafu kwa emoji ya huzuni. Unaona vichuchu vinaanza kama vile kwa mbali vinakuja. Miaka 6. Mamisosi ya jamani, takiwa muwe makini sana na vyakula mnavyowapa watoto. Hapa Zari mwenyewe anaanza anashtuka sema mbona mtoto anaenda kwa kasi sana? Unashangaa pigwa mimba muda sio mrefu, miaka 14 tu, 15 watu washaanza kumendea mendea. Unasema kwamba du, nashangaa mwenyewe kama vile matiti yameanza kujichora. Unasema kwamba hapana, sio matiti bana, hayo nguo imebana tu, hivyo ni ya kawaida. Unasema kwamba vinyonyo jamani, hivyo mimi naviona kabisa. Mungu wangu jamani, kulikoni tena? Unasema kwamba du, hivi na nyewe mnaona kama mimi, mbona kanakuwa kwa spidi, kanakimbilia wapi haka katoto? Unasema kama Princess Tanzania ni the rest, ni uchafu tu. Unasema kwamba huyo ndio kipenzi cha Mama Dangote, Simba kama Simba na Zari the Boss Lady. Unasema kwamba Zari umekuza, angalia mwanao sasa hivi. Wanasema kwamba du, kalembwa lakini kazuri pia. Wanasema kwamba binti yetu kakua hivi, kapo darasa la ngapi jamani? Wanasema katoto ketu katandale katika ubora wake Tiffah Dangote. Wanasema kwamba no stone on top of them. Wanasema kwamba Diamond ningekushauri tu ukatayarisha kina Onesmo Rupia kwa wingi, mtoto ameshakuwa chombo, she's so cute. Wanasema baby girl tunakupenda sana, Tiffah wetu. Wanasema kwamba Zari, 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 Zari mwanao ameanza kukua sasa, angalia. Wanasema kwamba Saibogi, mtoto wa Saibogi, mtoto wa Saibogi kama Saibogi. Wanasema kwamba muosha woshwa, tusubiri sasa, Tiffah ameanza kukua. Aliwafanyia mabinti wa watu hivi babake, lakini yeye pia mwanaye amekuwa. Kinachofuata sisi hatujui. Jamani, mtafungwa, mtafungwa. Babake ana pesa, mamake ana pesa, bibi yake ana pesa. Imagine. Yaani wewe hata ukajiuliza mara mbili mbili kwamba mama ana pesa, baba ana pesa, bibi ana pesa, halafu mtaka mchukue mjukuu wake kizembe tu. Mtafungwa, mtafunguliwa kesi ambazo sio nzuri, mnafungwa hata miaka 30 au kifungo cha maisha, inakuwa sio shikaji. Wanasema kwamba Tiffah kama Tiffah kamekuwa. Wanasema kwamba Zari umeachia, Zari asiwe umekaribia kuachia kufanya kazi zote za ndani.
maana umeshakuza binti tayari. Wanasema kwamba vichuchu au mimi naona vibaya jamani. Watu wameona kinguo, mimi nahisi ni kinguo kimebana jamani, kinguo tu kimebana. Hiyo vichuchu kawaida, si wote waga wanavyo tu, hata nila anaweza akavaa nguo inabana afu kaonekana. Huyu anasema kwamba love her so much, kwamba mashallah so beautiful daughter. Anasema kwamba kwani Tiffah kwenye hicho kipochi umeweka nini jamani? Ha, mdada huyu ni mbisho. Anasema kwamba mla kuku wa wenzake na yeye pia huliwa miguu. Kinachofuata sasa Simba kaka kutulia. Wanasema kwamba anasema she is so cute, anasema mashallah beautiful. Anasema kwamba this is what you get when you have a baby, you a beautiful woman, an angel. Wanasema kwamba wow so cute, kusema mwosha uoshwa. Wanasema kwamba Mungu azidi kumsimamia inshallah. Wanasema kwamba Mungu huyu, kuna kipindi walimsema T na nywele, wamepigwa na ufagio wa nywele sasa. Okay, kuna kipindi walimsema T hana nywele, sasa hivi ana nywele za kutosha, kwa hiyo wamepigwa na kitu kizito, wamepigwa na ufagio wa nywele wa Tiffah. Unasema kwamba adorable, unasema kwamba so pretty like mommy. Unasema kwamba Tiffah anakuwa jamani, hivyo ni vichuchu au naona vibaya? Unaona vibaya, kinguo kimebana, sio vichuchu jamani hivyo. Unasema kwamba love you, unasema kwamba she's so cute, unasema kwamba like mom like daughter, unasema kwamba being taken care in a good way makes baby grow faster and healthy. Kama unapomjali mwanao ukamtunza vizuri, inamfanya mtoto wako pia aweze kukua kwa haraka afu na mwenye afya. Kwa Tiffah anakuwa kwa haraka kwa sababu mama pia anamtunza vizuri, mama anajitahidi kumweka katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi, anakula vizuri, anamkea vitu kama vile, hana stress mtoto, lazima kuwe haraka. Ndio maana mtoto wa kizungu mara nyingi unaweza kukutana na mtoto kama ana miaka 12 alafu ni mshikaji mkubwa sana, kwa sababu vyakula anavyokula, hana stress yoyote, maradhi hamna. Sisi tunadumaa, yani ile ukuaji, ile kutoboa kutoka kwenye miezi, kwenye mwaka mmoja kwenda miaka 5 pale kutoboa pale, yani ukuta katoto wa miaka kana miaka 5 lakini bado kadogo sana, miaka 10 yani bado kashikaji, yani katoto kabisa, kwa sababu ya maisha ambayo tunakuwa tunaishi. Unasema kwamba wow, Tiffah akakua mashallah. Unasema kwamba mimi naona kama unavyoona nyie kifuani kwa Tiffah. Watu waanza kuangalia mambo ya ajabu. Ongeza kingine dia, tuweze kupata katoto kingine tena. Unasema kwamba vichuchu jamani hivyo, afa akacheka. Unasema kwamba awatifa na aha, watu ni wengi, watu wanaoshadadia kwamba ni vichuchu vimeanza kuja ni wengi sana kiukweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, dondosha comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.